Kabisa mtazamaji, moja kwa moja tuingie kwenye mduara wa asubuhi ya leo, mduara wa Maliwaza. Namuona Maliwaza ananipiga jicho, amenipiga jicho leo. Mtazamaji, natoa ilani kwamba hii mada imeweza kuchaguliwa na Boy Child. Kama unaona leo studioni tuko sawa kwa sawa, Boy Child wawili, wanawake wawili. Kwa hiyo mimi sikuhusiana katu, lakini nitajaribu angalau kuleta, unajua walisema wameni upgrade. Sasa nilikuwa mama wakati ambapo you are away, I was naibu Mama Maliwaza. Yaani mimi hapa ndo nilikuwa nasawazisha mambo kisawasawa. Your job was safe with me.
How I wish Kamche could be here.
Kwa hiyo kwa leo Mama Maliwaza, leo pia nitajaribu kukuonyesha ile kazi niliyofanya, nilivyofanya kazi safi. Kwa mtazamaji, mada ya leo kidogo ni tetanishi kidogo. Hawa boy child wameamua kusema kwamba wakati ambapo mke anapata pato kubwa kumshinda yule mwanamume, kunakuwa na mgongano katika ndoa ile. Pale ambapo mke anapata kipato zaidi ya mume wake, kunakuwa na mgongano, kwa sababu nadhani labda nitawapa fursa waweze kutueleza alichomaanisha, lakini nadhani wanasema kwamba mwanamke anakuwa na kiburi, kisa na maana anaingisha zaidi ya yule mume. Lakini sasa usitafute side hustle uongeze hapo kwa mshahara ndio nizidi, mbona tunashindana? Labda nianze na Rashid Mwamkondo, pale ambapo unasema kwamba mwanamke akiwa na pato zaidi ya mume kunakuwa na mgongano kwenye ndoa, ulimaanisha nini kama boy child?
Mgongano ni kwamba mwanamke huwa na kiburi, mwanamke huwa na majivuno, mwanamke huwa na ubinafsi, mwanamke hujiona, mwanamke hujikuta kwamba yeye ni halua, mwenzake ni shubili. Kisa na maana pakeji yake ya mshahara iko juu. Ndiposa mara nyingi sana utaona kwamba waume hususan katika karne ya leo, mtu kitambo achague mke wa kuweza kuishi naye, lazima aangalie mtu ambaye atampa heshima, mtu ambaye atamthamini mtu kama mumewe, mtu ambaye atakuwa anamsikiza kama mumewe. Na tumeona hata ukiangalia katika kanda nyingi za sinema, katika movies nyingi, katika mavideo mengi, unakuta kwamba mtoto wa kike kama pato lake liko juu, wakati mwingine atamwambia mume wake aweze kusafisha nyumba, apige deki, mopa ipo, lakini atamwambia chukua tambara, zama upige. Kwa sababu gani? Nitakulipa.
Si ni mahaba hayo?
Sasa
Kuna shida gani wewe Rashid ukija uanze kudeki hapa studioni?
Hapo ndipo.
Si ndio mapenzi hayo?
Kama haba ni hayo, acha tu niwe kip nusu, kip kilo, kip half Kadzo. Lakini ukweli ni kwamba unlike miaka ya awali ama karne zilizopita, miaka ya leo mtoto wa kike akiona pato lake liko kubwa, wallahi Kadzo atakujengea dharau. Ndio maana wakati mwingi mimi husema wacha nioe mtu ambaye ni low class, akipanda apande nikiona, kuliko kuwa mtu kama Kadzo ambaye anajua yuko high class, tutasumbuana kwa sababu mimi nishazoea SGR, yeye daily wa KQ.
Unajua Rashid anakupendea kitu kimoja. Wajua kujipanga vile ulivyo. Yaani wewe unajua kwenda na maisha yako. Maanake kuna mtu kenyewe nika alafu yuangalia huku juu hajui Kadzo ni mlingoti. Yaani ona ninka kwenye Kudzacha nafikiria sasa ni muhimu ucheze ligi yako. Yaani unacheza kama unajua mfuko wako uko hivi unacheza. Lakini saa zingine Rashid hutokea kwamba kama sasa hivi sote tunafanya kazi hapa katika shirika. Labda ulianza mbele yangu katika daraja kubwa kunishinda, nikatia bidii, nimesoma, nikakuzidi. Mimi nakupatia tu ushauri wa bure, tafuta ka side hustle. Yaani haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo ni muhimu mwanamume kuwa na ile sauti ya kusema kwamba nina pato zaidi. Lakini kama haiwezi baba, haiwezi. Saa zingine tunajipatia pressure bure.
Lakini Kadzo, kilichoniunganisha mimi na wewe ni mioyo yetu ama ni package?
Eh? Hapo katika hiyo mioyo kupenda kulikuwa na package ndugu, tusidanganyane. Lakini ngoja nimshirikishe Kipnusu kwanza hapa studioni. Kipnusu, labda kukujuzia tu taswira yako ni sawa na Rashid ama mnatofautiana? Je, mwanamke kweli akiwa na pato zaidi anakuwa na kiburi katika ndoa?
Nakubaliana naye kwa asilimia 100. Mbona nakubaliana ni kutokana na masuala kadha wa kadha. Moja ni kwamba mwanamke anapokuwa na fedha nyingi mara nyingi atakupatia masharti wewe kama mume, na kwa kawaida Biblia inasema kwamba mwanamume au mume ndio kichwa cha jamii, na mara nyingi yeye ndiye hutoa mwongozo. Lakini sasa ikifikia wakati ambapo yeye ana fedha kukushinda, na mara nyingi kuna mambo ambayo lazima yaweze kuamuliwa kwenye familia, na yeye yuko pale anajua hata hivi yeye yuko na fedha nyingi, na wakati wote hata mambo yakienda segemnege, pengine mume amue kwenda zake amwache pale, yeye haoni kama ataweza kuwa ame lose. Kwa hivyo ni mimi naona kwamba itakuwa vyema ikiwa mwanamke yuko pale Japo kuna wengi ambao wana kipato kushinda mume, lakini bado wanaendelea kutekeleza majukumu yao kama mke hapo nyumbani. Lakini mimi kwa 100% na asema itakuwa ni vigumu sana ndoa hiyo kuweza kudumu ikiwa mwanamke yuko na fedha au hela kushinda mwanamume.
Mama, unajua wanaenda kutafuta wanawake wanajeuri, alafu wanakuja na tu blanket sisi sote, oh, kazonzo ya KQ sijui kitu gani kitu gani, wanakuja wao wenyewe wampenda wale wajeuri, alafu wanakuja sasa kutulimbikizia mambo ambayo hayatuhusu.
Na makosa ni yao. Ni kweli.
Lakini mama Kipnusu ameleta nukta nzuri, anasema kwamba mwanamke pale ambapo anapata pato kulingana na yeye ni kwamba anakuwa na vigezo vingi, anakukalisha chini, mnakuwa na maktaba. Lakini mama, sio ndio hali nzima ya kuwa katika ndoa, manake ili tuweze kuishi pamoja, wewe na meno yako 32 mdomoni, mimi na yangu tunaelewa tofauti, ni lazima tuwe na sheria zetu ambazo tumetunga sisi wawili ili tuweze kuwa na ndoa ya kustawi. Ama nimekosea mama? Manake haijalishi kama mimi ni housewife na shilingi 2 sina, hata niwe na kutegemea, hata dawa mswaki siwezi nunua, bado lazima niweze kukwambia mume wangu, mimi ningependa tukae hivi na hivi na hivi, wewe waonaje?
Hujakosea.
Ushaona, tunashauriana. Si unaona vile mama nimekuwa naibu mzuri eh?
Yeah, umekuwa naibu mzuri hapo, nakupa hongera.
Acha kujichocha.
Naam. Kwa hivyo je, ni kweli kwamba mwanamke akiwa na pato kubwa kushinda mume anamkalia kichwani, yani kunakuwa na mgongano kwenye hiyo ndoa yao?
Kazo hata wenyewe ndio ujifanya hayo yote yakawakuta, kwa sababu Kazo, wewe ni mume na wajua wewe ni mume, ndio kielelezo, kioo cha nyumbani. Hautakani ujifanye hoyehoye. Wengi wakipata wanawake wana vitu vyao, wao wanaweka miguu kama paka wa dukani, wanaekelea juu ya sofa set. Sasa inakuwa hata akili imesimama, hajui unataka utafute na wewe at least ukitoka nje ukirudi umebeba kafurushi kama maziwa vile bei ghali, unajikusuru unakuja na paketi ya maziwa ama mkate pale, utamfunga ule mama mdomo.
Naam.
Lakini leo hii wewe huna na bado hutaki kujituma, na bado ukiambiwa wasema mwanamke ana kiburi. Mwanamke ni kitu kizuri sana, kitu chepesi sana, ni kama remote unaicontrol wewe mwanaume ndani ya nyumba. Vipi mwanamke ana pesa, wewe akukalie kichwa? Kazo, jiangalie makosa yako kwanza, uangalie. Mimi jirani wangu ana kama hivyo hivyo, anazo hela huyo mama na mume hana hela. Sasa kila leo kuna ugomvi, na ukiangalia huyu mama akisikitika, akilalamika, ni haki yake. Amuuliza, wewe kila leo niona naja na basket, mimi ni kule nanyeshewa, natoka kazini naja, nikiingia ndani ya nyumba wewe uko kwa batika, wewe uko kwa football, Man U imeshinda, sijui Arsenal imefanywa nini, wakati unapoteza muda mrefu ambao hata kama ungekuwa wauza gazeti ungekuja hata na kilo ya nyama ndani ya nyumba, hata kama ungeweka karai pale nje upige mandazi. Mimi ndio mke wako, sitajali watakaosema, nitaona vile sisi tumevutana tukawa kitu kimoja. Wanaume wenyewe ndio wanafanya wanawake wakawa wachoyo na vitu vyao. Manake Kazo, mimi sitakaa kila leo natoa, wewe wabeneka tu, ukija oh, mama leo tulikuwa mpira, nakwambia umechacha, nilikuwa na Mwamkondo tukabet. Aya, kubeti ulitoa wapi? Ukipata batika waipeleka kwa mpira, ukipata batika waingize kwa tafuta wenzako, mkae mpige burudani, muangalie. Wewe umesahau kuwa wewe ni kioo cha nyumba, umesahau wewe ni nguzo ya nyumba, umesahau wewe ni chuma cha ndani ya nyumba. Unacho huna, unataka ujitume, ujipe msukumo, ujulikane wewe ni mume, hata kama ni kidogo, wanawake uridhia. Lakini wewe tu umekaa nde upatishe kila siku sofa seat moto kai inapigwa pasi, haiwezekani.
Mwanzo watu mama umesema wabahatika hawa hawana maana kabisa. Labda nikimshirikisha Rashid, alafu wajua leo kuna wanaspoti studioni. Namuona mmoja shika tama, mwenzake yacheka akiangalia chini.
Rashid wangu kwanza namjua.
Lakini Rashid, nikirudi kwako ni kwamba mama ameweza kuleta nukta nzuri kabisa. Akasema kwamba wewe kama mume ndio ambaye utamuongoza yule mwanamke katika jinsi ambavyo atakutreat. But sijui kama usha notice au wakukaa kama paka wa dukani wao wamejijalia wenyewe, kimtu kimejaza sutu utadhani anafanya kazi kumbe ni kutia hiha. Lakini Rashid, pale ambapo wengi wanasema pale ambapo unaketi na mke wako vizuri, when you treat her like a queen, she will treat you like a king.
Lakini wewe ukijibeba malamala kama kitu kingine, basi na yeye hutegemei kwamba akupatie ule uzito wa mume kama vile ambavyo unastahiki. Unakubaliana ama unakataa, Rashid?
Ni kweli Kadzo, na mara nyingi by the way, Kadzo umenichekesha. Lazima watu wakubahatika, tuachie hapa. Mara nyingi Kadzo, nadhani nishasema hapa kwenye mijadala mbalimbali kwamba na Kipnusu hapa ameweza kunukuu Biblia, na mbali na Biblia pia kuna vitabu vingine vitakatifu kama Quran ambavyo vimemweka mwanaume kama msimamizi wa familia. Na mara nyingi Kadzo, mimi wanasema hapa kwamba mwanamume wewe ndio kichwa cha familia. Ndio yule mke pengine umempata kutoka familia ambayo ni tajiri, umempata kutoka familia ambayo hajiweza, lakini yale ni ya kwao, yale ni yake, wewe ni jukumu lako. Ndio Mama Maliwaza amekuja na nukta nzuri. Wapo waume ambao akishaona mwanamke wake ama mke wake yuajiweza, basi anachukua advantage, na hapo ndo anageuka kuwa amejipaka hina, anageuka kuwa paka wa dukani. Lakini ni muhimu mtazamaji, kwa mwanamume kama alivyosema mama, tuweze kujituma, kwa sababu yule mwanamke kile ni chake, sio chenu, lakini kile ambacho kitatokana na wewe ni chenu nyote wawili. Kwa hiyo kwa muktadha huo Kadzo, mimi naweza sema kwamba ndio wapo wanaume ambao wamejiweka kimalamala, na siku zote ukilala utalaliwa. Kwa hiyo kama mimi nimeoa mke ambaye yajiweza, lakini mimi nimejiachilia, yule mke ni jukumu lake kuweza kujia juu, kunikalia chapati, kwa sababu yajua uchungu wa kulipa rent, yajua uchungu wa kunipeleka hospitali, yajua uchungu wa kusimamia familia. Kwa hiyo ana haki ya kunikaripia, ana haki ya kunidharau, ana haki hata kunivalisha dera.
Kwa hivyo utakubali madera.
Sasa nitafanyaje?
Na mlemba kitwani.
Watavaa.
Labda nikimshirikisha Kipnusu, naona wameanza kuvuka upande huu kidogo tu. Kuna tofauti Kipnusu ya mwanamke ambaye ni mjeuri, ndivyo alivyo, yani ndo tabia yake, ndo mazoea yake, na kuna mwanamke ambaye huenda akibadilika kadri ambavyo muda unaendelea kusonga. Sasa zaidi unakuta yule ambaye ni tabia yake kwa jeuri, hata ule wakati alikuwa hana, alikuwa na kajeuri, ni vile tu ulikuwa huoni, lakini pale ambapo shilingi inaingia sasa ndo anatoa mzima mzima.
Kazo na mapembe.
Alafu kuna yule ambaye alikuwa ni mpole na tabia zake, lakini jinsi ambavyo umeketi naye pale ndani inaanza kumbadilisha, anaanza kuwa na kajeuri. Akiketi labda miaka 20, miaka 30, anakuwa mjeuri zaidi. Utasema ni kwa sababu ya pato ama ni katika hiyo hali yenu ya ndoa?
Pengine mara nyingi inategemea kwanza kwa manake hilo jeuri inapotokea mara kwa mara inakuwa pengine mume pengine ametelekeza majukumu yake, pengine kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya kwa mke wake na hafanyi tena, pengine kama kulikuwa na shilingi 5,000 kila mwisho wa mwezi anampatia, lakini kidogo pesa hizo mke hazipati na anashangaa pesa hizo zinaenda wapi, manake hakuna mradi ambao pengine mmeweza kuanzisha nyinyi wawili. Kwa hivyo jeuri kwa kiwango kikubwa vile vile inaweza tokea mahali pale, na pengine vile vile inaweza tokea wakati ambapo wakati yeye yuko pale, wewe utekelezi majukumu yako. Na anaposema majukumu ni yale majukumu ya ndoa, manake unapokuwa pale lazima uweze kutekeleza, manake ni iko kwenye Biblia na lazima uweze kuhakikisha kwamba anaweza kupata ile nafasi ya kuhisi kwamba yeye ni mwanamke. Kwa hivyo jeuri hutokea pengine wakati ambapo pengine kuna jambo ambalo hujamfanyia na pengine kuna lile ambalo ulikuwa unapania kumfanyia na hujamfanyia, lakini anaona bado una hela, unaenda kule unakuwa na marafiki, unakunywa, unafanya mambo kama yale, na hivyo basi jeuri hutokea pale. Lakini kabla uweze kuuliza swali lingine, kuna mtazamaji ambaye ametoa ushauri kwamba tuweze kusoma kitabu cha Kutoka, yani Genesis 13 iweze kutoa mwongozo. Kwa hivyo tutakuwa tunapitia pengine kuna ushauri nasaha ambayo unaweza kutupatia mwelekeo mwenzangu Kadzo.
Na ni kweli mama, na nadhani kwamba leo asubuhi tumeweza kukubaliana kwa kauli moja kwamba wanawake sio wajeuri bwana. Ni yategemea na vile ambavyo unakaa naye ndani ya nyumba.
Sio jeuri, ridhia. Tena wanawake ni kitu kiepesi, ukimjulia utamweka vizuri kama shati umehang na hanga ukaiweka kwenye wardrobe basi, kwa sababu sisi wanawake tunaumbwa tuna wivu. Wivu wetu ni kutaka Kuona tuna mashindano kidogo. Mume wa ule leo ameleta samaki, mume wa ule leo ameleta unga, mume wa ule hata huo umejaza vitu ndani ya nyumba, lakini wanaona mume wako akitoka ni yeye, akirudi ni yeye.
Haji hata na gazeti la juzi.
Alitoa wapi? Na ashakwenda huko kucheza batika yaito na mpira arudi na nini kazo. Sasa ikifika pale ndio unaona mwanamke anaanza kusinywa, anajiona hao wenzangu wananichukuliaje, anaona pia maisha yangu inajichukuliaje, nimeng'ang'ana, namvisha huyu mwanaume, namtafutia kiatu kizuri, namtafutia nini, ndio ziko za mtumba nzuri nzuri. Na mwanamke pia apendi mume wake akichekwa, maana mume wako akichekwa umechekwa wewe pia. Kwa hivyo mwanamke ujaribu aone nyumba imesimama, na wewe mwanaume jikaze, tafuta chochote, chemsha vichwa vya kuku, weka hapo nje, uza, bora maisha yenu yaendelee. Inakuwa ni furaha kubwa mwanamke ukimletea kitu kidogo tu, atakitangaza, atafurahi mpaka familia itajua, kwa sababu anataka kukujenga mume wake uonekane wewe ni mwanaume unapiga shughuli yako sawa sawa, sio mwanaume tu mwanaume jina. Kuwa mume mwa kiume, mtoto wa kiume ambaye unajipa swali mwenyewe kujiuliza, nimefanya nini kwangu? Leo nimefanya nini kwangu, ama kwangu kuhitajika nini? Ukitoa mtoto kwenda shuleni, uonekana pia uliingia na bagi na mtoto ana bagi mgongoni, wewe mtoto wako ana paper bag, lakini wewe ukionekana mitaani upotei, hupotezi. Kila pahali pali ya burudani unapiga burudani. Hakwendi hivyo. Ni nyinyi wanaume wenyewe mnafanya wamama wakawachukulia thamani zenyu ziko chini, kwa sababu kwanza sheria unaambua wewe mwanamke, kama alivyosema Rashid, mali yako ni yako, usitumie kwa namume, ni maridhiano. Mkikaa chini, mke wangu, we, mapato yangu ni haya, ne mimi naona hapa mimi nimelemewa na watoto school fees, haina haja warudi ndani ya nyumba, watu watatucheka, jamii zitatuangalia vipi? Pale unampa mke wako jambo la kumtia imani ya kuona mume wangu mpaka ametii, amejaribu, mimi nitalipa school fees, yeye anunue vitabu ama anunue rangi ya viatu. Hapo ndio maisha yaenda.
Naam.
Lakini mume tu wa kukaa, lazima watakaliwa chapati, wacha chapati, watakaliwa ugali.
Shukran mama. Inakuwa ni tabu. Shikilia hapo mami kwa chapati hapo. Hiyo ndio utapika iftar dina. Mtazamaji, tunapumzika kidogo hapa studioni, mengi mazuri kibani kwa ajili yako, lakini kumkosoa tu mwenzangu, Exodus ni Kutoka, Mwanzo ni Genesis. Mtazamaji, tutapumzika kidogo hapa studioni, tukirudi tutakuja na hilo fungu. Sibanduke, hii ni Kudzacha. Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha na mtazamaji, tuko awamu ya mduara wa Maliwaza ambapo tunazungumzia jambo moja ambayo imetatiza maboma mengi humu nchini, ambayo ni mke kuwa na pato zaidi ya yule mume. Je, inaleta malumbano katika ndoa ile? Na tumekubaliana kwenye kauli moja kwamba mkono mtupu haurambwi. Lakini nikisema mkono mtupu usije ukaninukuu vibaya mtazamaji. Sisemi kwamba mkono mtupu yamaanisha zile pesa ambazo unaleta katika ndoa, lakini nadhani kwamba ndoa zaidi huweza kusimama kwa misingi nyingi zaidi ya pesa. Kuna usaidizi, kuna ushauri, kuna penzi, kuna mtu ambaye saa zingine unajikuta kuna mtu tu apenda tu muone tu ako hapo, basi nafsi yako inafurahi. Ndo masuala yale ambayo yanapaswa kuwa katika ndoa. Lakini pale ambapo pesa hakuna, hakuna msaidizi, hakuna mshauri, yani kila is not boarding, hakuna lolote ambalo wanafanya, ndo kunakuwa na ile kero. Unakuta kwamba mtoto wa kike ama hata mtoto wa kiume, unakuta kwamba nafsi yake, roho yake inataka zaidi. Kipnusu ameweza kuzungumzia fungu, na nadhani katika kitabu cha Mwanzo ni jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikusudia nyumba hiyo, alivyomuumba binadamu, alivyomuumba Adamu, aliona kwamba Adamu yaboeka, unajua hajifurahishi, yani yaboesha boesha, yuko yuko tu, yani hajielewi. Akaona kwamba ni bora zaidi nimuumbie msaidizi wake. Sijakuwa pasta jamani, basi tu najua vitabu vyangu vya dini. Kwa hiyo alivyomuumba Hawa, alimlaza Adamu, akaweza kutoa bavu yake moja ili kuweza kumtengeza Eva. Kwa hiyo mtazamaji, hii ni kuonyesha nini? Inaonyesha kwamba mwanamume Kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alikusudia anapaswa kuwa kichwa. Alafu mke ulitoka ubavuni. Ubavu kazi yake ni nini? Usaidizi. Wengine wanasema mwanamume ni kichwa, mwanamke ni shingo, kwamba wewe ndo mwelekezi, lakini majukumu yote yanaamuliwa na kichwa. Sasa wakati ambapo kichwa inashindwa na function zake, ndo sijui shingo ama ubavu inapaswa kufanya nini. Hapo ndio Rashid atataka kutufafanulia asubuhi ya leo, pale ambapo kichwa kimeshindwa na function zake. Maanake tayari tusha establish kwamba mume ni kichwa, mwanamke ni msaidizi, kama ni shingo we, kama ni ubavu we, lakini pale ambapo kichwa haifunction tunapaswa tufanye nini, Rashid?
Mwili ni kichwa na hakuna kichwa bandia, kwa sababu hata tukaweka kichwa bandia bado hakita function. Kweli urongo?
Kweli.
Kwa hiyo umeuliza swali zito, Kadzo. Sasa kama mwili ni kichwa na kichwa hakifunction, sitabidi tu mtu azikwe hivyo hivyo, Kadzo. Ama am I making myself clear?
No, clear it is, but sikuelewi bado. Manake kumbuka kwamba Zungumza na mafumbo, manake
Anaongea kwa mafumbo.
Nikuonesha umire umire.
inamaanisha familia yote ianguke ama lazima tutafute. Unajua ndio maana huwa kuna nafasi ya naibu. Kama mfano kuna Maliwaza, naibu wa Maliwaza ni Kadzo. Kuna wagombea wetu wa rais, alafu manaibu tutaweza kuwajua wiki ijayo, siku ya Alhamisi.
Sasa
Sasa of course kukiwa na Rashid kama mume, kuna naibu wake. Kwa hivyo ukishindwa naibu si anachukua control.
Ndio nikasema sasa inaitegemea hekima, Kadzo. Ndio kama kichwa kimefail, na kabla kukipeleka hospitali kuweza kutathminiwa kikato, kuangaliwe kama ni ubongo ndio uko na shida, lazima naibu aweze kutekeleza yale majukumu. Na hapa naibu ni mke. Lakini sasa pia yataka hekima, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao walilelewa malezi mazuri, dini wanaifahamu, utu wanaufahamu. Akiona kichwa kimeanguka, yeye basi atashika ule usukani. Ni kama co-driver, akiona huyu amechoka sababu ya mugoka, anachukua endo gari sipenduke. Lakini wanawake wa siku hizi, hebu tujiulize, pengine kama mimi ni mume wako na unaona kwamba majukumu ni yangu, mimi ndo nastahiki kushikilia nyumba, lakini mimi nimejiachilia. We mwanamke wa kileo, je, unaweza ukaingia ukaweza kunisubstitute ukashikilia familia ama utakaa kando? Ukiangalia taswira ya kileo, wanawake wengi hawawezi kufanya hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ana yake 9 anafaa ayatimize. Hilo la 10 lako moja kweli atalishika? Hawezi kulishika. Lakini ni aula, Kadzo, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la busara, ni jambo muhimu. Kama mimi ndani ya familia nimesahau majukumu yangu kidogo, siwajibiki, we kama msaidizi wangu unafaa uchukue yale majukumu. Alafu sasa we mwenyewe ndio utaamua. Ukifika mahali unchoka, uniambie bwana, mimi ninachoka. Kama huwezi hataji kurukucha, wewe nenda zako Uhuru Garden ukapumzika.
Labda nikimshirikisha Kipnusu, maanake umesema vizuri kwamba pale ambapo kichwa kinahisi kwamba kimechoka ni jukumu la shingo kuja ku take over na kukelia kiti. Pale ambapo nakelia kiti ndo mnaanza kuniita mjeuri. Nimeanza, yani waona mambo yanasonga vizuri kumshinda vile ambavyo Rashid alikuwa anapeleka gari. Unajua siku zote wanasema women are better drivers than men. Sijui kama mnajua hivyo Rashid na Kipnusu, kwamba mwanamke barabarani anakuwa mwangalifu zaidi, maanake anajua yeye amebeba boma nzima kwenye gari.
Au urongo?
Kwa hivyo unakuta kwamba mwanamke ana taratibu, anapeleka vizuri, hakupigishi potholes na babampo ovyo ovyo. Anaangalia pile lile gari, anajua kwamba nikiligongesha sana pia maintenance itakuwa ghali. Kwa hivyo unakuta kwamba mwanamke akianza kuendesha mambo yanakuwa ni shwari, alafu Kipnusu anaanza kusema ati tuko na jeuri. Mwatakaje watoto wa kiume?
Naam, Kadzo, nakubaliana nao manake nyie akina dada mmebarikiwa sana, na wanasema mwenda pole hajikwai, na mara nyingi mnatupatia utaratibu wakati mwingi kama tumeweza kwenda tuwajibiki majukumu yetu kama kawaida, na inakuwa changamoto wakati ambapo mwanamke anapochukua nafasi na kuweza kuongoza nyumba, na ni wachache ambao hufanya hivyo, manake wengi au ndoa nyingi ukitizama tafiti unaona kwamba watu hutalakiana wakati ambapo pengine mume amekosa mwelekeo. Na mimi nawavulia kofia wale wanawake ambao wakati maji yamezidi unga wako pale na wahakikisha kwamba mambo yanaenda shwari, kwamba mume ndio alikuwa anafanya hii na kile, na alikuwa anatoa mwelekeo katika boma, alikuwa anahakikisha kwamba watoto wanaenda shule, yale mahitaji ya pale nyumbani anashughulikia. Lazima mwanamke ajiulize ni nini hasa kimefanyika. Na wanawake ambao wanasema wanawavulia kofia na wale ambao wanaketi chini na wanazungumza na mume wao, au pengine hata wanahusisha familia, pengine baba na mama, pengine pale nyumbani waweze kupata Mwafaka kuhusiana na ni nini hasa, mbona kitumbua kimeingia mchanga. Na hivyo ndivyo ndoa huweza kudumu, maanake wengi they pack their things and go because kichwa kimefeli.
Lakini unajua pia mimi nashabikia hiyo pack and go saa zingine mama. Manake ukizungumza hivyo inanikumbusha hii taarifa ambayo niliweza kutajia mtazamaji ya wanaume kujitia kitanzi. Kwa nini? Athari za COVID-19, vile vile hali ngumu ya kiuchumi, alafu sasa uongeze na matatizo ya familia. Yaani wewe umepoteza kazi kupitia COVID. Haya, maziwa ndio hiyo yauzwa shilingi 80 pakiti moja. Labda umeajaliwa watoto wengi wa kufuatana fuatana, kwa hivyo wote wanataka maziwa ya kunywa. Alafu kuna hii sumbo ingine kwa hapo kwa masikio. Unaona sasa inakuwa ni tabu. Kwa hivyo ni muhimu kwa wanandoa kujua kwamba ni hali ya kuvumiliana. Ndiposa siku zote nasema kama unajua viwezi baba, usipaingie ndugu, una haraka ya kazi gani? Unaona ni vizuri ndio mtu kuwa na mwenzake, lakini pia wewe mwenyewe kama mtu binafsi unajijua kwamba mimi hapa ukinijaribu utaenda vibaya. Kwa hivyo kama unajijua wewe sio kujaribiwa, mbona wajiweka katika majaribio? Ndio namuuliza Rashid, wajua wewe hujaribiwi, alafu wajitia pale pale, hao watakaje? Kwa hivyo
Lakini unajua Kadzo, kuna wakati nilikwambia Kadzo, ndio nataka kujitia pale pale, lakini Kadzo, si vizuri kuzuia mtu ambaye moyo wake umekupenda licha kwamba yeye hakuwezi Kadzo.
Sasa Rashid huwa nakwambia siku zote, wewe hujakatazwa kunipenda, we nipende tu, kupenda bure ndugu, kupenda bure, nipende, maridhia, nipende. Lakini kama mimi nakupenda wewe ndo swali, ushaona. Kwa hivyo wewe penda, penda, lakini lazima mpendane nyote.
Kwa hiyo Kadzo, Unipende?
Eh? Wataka niseme kwa TV? Mimi kujibu sina neno.
Nyumbani haitakalika.
Nakuhurumia tu roho yako kama utaiweza.
Nyumbani haitakalika Mwamkondo.
Na mama.
Umekuja vizuri sana pali umesema wake wanatakana wawe wanakaa chini kama kichwa kimelemewa, lakini Kadzo, ushapata mwanaume ule hana shilingi, haeleweki, hata ukimkalisha chini kumwongelesha hasikii. Sasa wao ndio wanatuona sisi jeuri, wao ndio wanagubu wacha jeuri, kwa sababu Kadzo, unapata mumepika vizuri, huyu mtoto wa kike ameenda ametafuta, amekuja na unga, mumepika vizuri, chakula kimebaki. Ukija jioni akwambia wewe umeenda umechelewa, umekaa, mimi sijala. Chakula kimebaki, wewe unaambiaje ujala? Ukimwambia na chakula sikiko, mbona ukula? Sili cha fridge, sili kilicholala. Huyo utamkusanya kusanya vipi?
Mama, unajua hiyo ni nukta nzuri uliolileta, maanake kuna waume ambao wana kero jamani. Yaani kikombe kiko pale, maji yako kwa jegi, ufanye kuniita mimi niko kule kando nije nikutilie maji kwa kikombe, ila uone wewe ni
Hawana.
Si mapenzi
kero.
Hata ndio ni mapenzi, umesema vizuri Mwamkondo, lakini hili penzi liangalie linapambwa na nini.
nawe.
Penzi pia lataka viungo. Saa ile wala pilau ukisikia tamu kwa sababu ya viungo. Ungeupika wali usiokuwa na viungo nani hauliki, ndio ukaitwa watu wanaambiwa kuna nini, wacha wali mweupe huu unaupikiwa mzazi ubwabwa.
Wali mweupe.
Ni uko uko tu, lakini uko kwa line. Wewe wataka umwagiwe maji, hiyo bili ya maji umelipa?
Hapo chacha.
Hiyo bili ya maji umechangia?
Wape, wape.
Kama hakuna maji umemsaidia huyu mtoto wa kike kubeba hiyo jerikeni ya maji ukaingiza ndani? Ndio Mwamkondo kwambia wewe maji ya mwaika huko mferejini, nenda ubebe. Wewe huku waangalia angalia, labda umerudi kuchelewa, ndio mpate viungo angalau mule. Yeye akukumbusha mpaka maji. Ndio unapata panakuwa na ile fedhuli na jeuri. Lakini mimi mtoto wa kiume, mimi Kadzo nakwambia usikubali kuwa malenge, manake ukipikwa hutalika.
Mama, malenge mazuri tena utie na nazi kidogo.
Sasa yeye akipikwa atakuwa lenge, atakuwa lenge, atakuwa liki, kwa sababu ni mtu aeleweke. Patia sura nzuri familia yako, patia familia yako heshima kubwa. Mume ndio wa kufanya familia yako ikaangaliwa. Mnaweza kuwa hamuna chochote, lakini maelewano, mpaka saa ingine unamwonea mume wako huruma, aleti hata peni, lakini yuko pale mkono wako wa pili, chumvi tayari amekuletea. Hata akikaa kwambie nipakulie, utaridhika.
Kwa sababu anakusaidia. Mke wangu yuko kazini, sio ukija tena ukute mashati ndio hayo yako hapo. Mfanyie nayo wepesi ndani ya moyo. Wajua watu waangalie moyo, fanya wepesi kwa moyo wake. Akija anashukuru, ah, mume wangu maskini hana kibarua, lakini ngiingia ndani ya nyumba nakuta mambo mawili matatu amerekebisha, namkuta badala tulipe school bus amefata watoto akawaleta ndani ya nyumba pale. Hata ukiongea, hata huo mke ukimwambia nioshe mguu atakuosha mguu, lakini wewe huna fidhuli, waomba, wataka, hutaki vya kulala, hutaki vya friji, nenda ulete vyako.
Alafu utakuta mama hao hao wenye kero zote ndo akukesha baa. Hana pesa lakini atakesha baa.
Wakesha baa mama rafiki. Akishakula ushampikia vizuri, akili yake haitumi, ebu na mimi nichangamke nione nifanye nini. Kwani wale wanatembeza viatu huku nje si wanaume, si watoto wa watu? Ni watoto wa watu, lakini wataka kupatia familia yao heshima. Wewe ukishashiba hujui riski huu mtoto wa kike ameitoa wapi. Ushashiba uenda kuchangisha mogoka nje.
Lakini pia lazima shilingi nyinyi muiangalie sarafu zote mbili. Maliwaza na Kadzo, sarafu shilingi muiangalie tu upande wa moja wa Moi tu, huku kwa Simba hamuangalie.
Si ndio inang'ara ng'ara we nawe.
Tunaangalia kote kote, ndio twasema jitumeni, watoto wa kiume jitumeni, changamkeni, kuweni muko hai, nyinyi ndio chuma, ndio kila kitu.
Maliwaza. Mama Maliwaza, naomba kukuuliza kitu.
Niulize.
Pigia mfano, wewe ni msichana sawa?
Aya.
Wajiweza. Mimi ni Rashid.
Ndio.
Nimetokea kwamba nimekupenda. Sijiwezi. Najaribu kujikusanya kusanya, hali si hali. Lakini kuna vitu napenda kutoka kwako. Hivi nisiseme kwa sababu sina uwezo wa kujikusanya kusanya?
Msiseme, nyamaza.
Wajua, Rashid, unanambia unajituma kivipi? Wanawake wanajaribu, hakuna mwanamke anatakaga mume wake akose stara, atafanya hii mwingine. Mimi nakwambia kuna vituko huku nje ukitembea.
Maliwaza, kazi ziko wapi?
Ngoja nikwambie Rashid, mtoto wa kike akaona sasa huu mume wangu mpaka watu kwa ploti wananiongelea, sina amani. Akatafuta kakioski kadogo, akaenda akatafuta hizi plastiki nini, sahani, vijiko, akaambia mume wangu shindaga kwenye hiki kibanda, mimi naenda kazini. Wajua nilimwambia nini? Ukiniangalia vizuri mimi ni wakuuza plastiki. Na hajijui, hajitambui.
Mkweli utaniuzishaje plastiki na mimi najua kuvaa red tie?
Sasa plastiki, Mwamkondo, plastiki ukiuza yatoa mawe ama yatoa ile ile shilingi ya Kenya.
Acheni ubahili.
Si ubahili nyinyi.
Rashid, nakubaliana na wewe kwamba ni muhimu mtu ajibebe na hadhi, hususan mtoto wa kiume mama. Maanake kama nilivyo nishawahi sema hapa kwenye Kudzacha kwamba mwanamke zaidi unakuwa unatambulika kulingana na sehemu ambayo umetoka na yule mume ambaye amekuoa. Kwa hivyo leo hii mimi nikaitwa Kadzo Mabakuli twakosana mama. Twakosana. Sasa tukubaliane mama, ni lazima mwanamume ajibebe na ile hadhi, ndio hata mimi nimuone kwamba ana ile hadhi. Nakubaliana kabisa kwamba mwanamume lazima ujibebe na hadhi. Haijalishi kwamba wafanya kazi gani, wewe unafanya kazi ngumu ya mjengo, iwe ni kwamba wewe ni fundi wa kushona, fundi wa viatu, kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Na natambua kwamba kazi ni kazi.
Ni kweli. Ni kweli.
Bora unakula jasho yako, sio wale kupiga tu makombora Mombasa wale.
Ni kweli.
Mtu ambaye anaenda kazini asubuhi, anatoa jasho lake na anapata pato lake la kihalali, basi namtambua kweli. Lakini pia ni muhimu katika ile nafasi ya kujiamini, lazima ujitambue Rashid.
Kweli.
Nimpendaye anajua ananitizama asubuhi hii ya leo. Kwa hiyo ni lazima tupendane ndugu. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba mapenzi huwa ni vitu vingi ambavyo vinakuja pamoja. Inaweza kuwa basi ni mapozi, inaweza kuwa kwamba wewe ni mshauri mzuri, naona kwamba wewe unaweza kuwa kichwa cha familia, mambo mengi ushaona. Lakini pia ni lazima ujue yule mwenzako mko katika WhatsApp group moja. Waweza kuwa wewe uko kwa WhatsApp group peke yako, Rashid wewe ni admin kama vile uko sahi. Wewe ni WhatsApp yako peke yako, wewe ni admin, wewe ndio follower, wewe ndio kuleft usiku. Yaani kila kitu ni wewe. Kwa hivyo Rashid, sio kwamba huna ama ndio hivyo unabambanya, kwamba usipewe nafasi ya kubambanya. Ni ujue kauli ya mwenzako. Waweza kuwa unambambanyia Kadzo na Kadzo roho yake iko kwingine. Mwenyewe nalala nikicheka, niko usingizi lakini tabasamu tu ndo yangu. Wewe wajibambanya hapo, wajibambanyia bure baba.
Shaona. Kwa hivyo
Ndio pale nikasema,
Lakini kabla pengine ni kuhusiana na usemi wake Mama Maliwaza na vile vile Kadzo, na nikiunga mkono mwenzangu Rashid kuhusiana na wakati ambapo mambo yameenda sege mnege, na kwamba kwa wakati mmoja pengine nyie mlikuwa na pato na hata pengine wewe kama mume au mimi kama mume, mke wangu hafanyi kazi na nikaweza kuchukua kiasi fulani cha fedha na nikamwanzishia biashara, na katika ile harakati biashara ikanawiri, na nikamwambia kwamba hiyo biashara ni wewe ndio utasimamia na hela hizo utasimamia, na inafika wakati ambapo pengine mambo yanaenda mrama na pengine kazi inaisha, na wakati huo inapoisha sasa mimi nitakuwa nategemea mke wangu. Sasa kwa hivyo Kadzo na Maliwaza, huwezi kunisukuma mimi nianze kwenda kuuza plastiki, na nimezoea kazi za ofisi na nimekuanzishia biashara. Haiwezekani.
Ngoja nikwambie mtoto wangu, plastiki hazitoi hela tena.
Haiwezekani kabisa.
Hakuna kitu katika estate chenye kuleta pesa kama hizo plastiki.
Mama iko vitunguu na tomato. Wewe umenunua vitunguu ukajua vile na bei gani?
Sasa si unaona umeleta pointi nzuri. Huuza plastiki kando, weka nini, tomato na nyanya. Watu wanaona kazi ati ni ofisi. Unaweza katakata ile sukuma kazo, huyo mtoto wa kike ama pia wanaume wanafanya hizo. Pesa ile analaza mtu aipati katika mshahara kwa siku.
Mama, Kipnusu ameleta nukta nzuri, maanake unakuta saa zingine huwa ni yule mume ameweka juhudi ili kuweza kumuinua yule mwanamke katika ndoa. Wakuta kwamba wakati ambapo alikuwa anaingia kwenye ndoa yule mume ndo alikuwa na pato, kwa hivyo labda akamfungulia mke wake biashara, akampeleka shule akasoma, kwa hivyo akamuinua kiuchumi yule mwanamke. Na nitakubaliana na wewe Kipnusu kwamba kuna wanawake wanajeuri pale, tayari ushalipa fees, sijui umemfanyia nini, akiinuka basi anasahau, anakuwa hana fadhila tena. Unaona, kwa hivyo wanawake ni tofauti. Kuna yule mtu ambaye atakumbuka kwamba mimi nilikuwa sijasoma, Kipnusu amenisomesha, nilikuwa sina pato, nilikuwa housewife, Kipnusu amenifungulia duka la kuuza madera, sasa hivi mimi ndo nauza magora yote ya maleso, nina madera, nimepanuka.
Ya maleso.
Labda Kipnusu kwa sababu ya sababu moja ama nyingine ameishiwa na kazi, huenda nikamwambia sasa, baby, ona hapa naona tupanue tulete na men's collection, unaonaje? Na pato hili tuongeze. Kwa hivyo wewe uangalie men's, maanake mimi nikienda kuvisha men's na watia kwenye magora ya maleso sasa hivi.
Tuongeze.
Kwa hivyo unaona kwamba ni mwanamke mwenye akili za kupanuka.
lakini Kadzo,
Lakini kusema ukweli, kwanza wasichana wa siku hizi akili hivi, jeuri hivi, kwa hiyo ni muhimu wakati ambapo unatafuta mtu.
Lakini Kadzo, Kadzo,
Naam.
ngoja kwanza naekeli koti vizuri na itai vizuri, alafu nisikize kwa makini. Kuwa na pesa zako Kadzo, kuwa unavyokuwa, lakini lazima we mtoto wa kike, mimi kuja kukuoa Kadzo ni stara na kustiri, hata kwenu watu watasikia raha.
Naam.
Hii mambo ya kunibebesha vyuma na kunikatalisha masukuma Kadzo, achana na kustiri.
Ngoja kwambie Rashid, ngoja nikujibu.
Kuwa malenge.
Rashid, kitambo zile zama ndio pale ambapo ungekuja kwa Mungela, basi ungekuja na bashasha, basi watu waje wakupokee waseme kwamba ukuja kumstiri Kadzo.
Naam.
Lakini sikudanganye, ukija leo kutakuwa na majonzi, kutakuwa na majonzi kwenye boma la Mungela.
Utarudishwa, ni kweli.
Maanake sasa hivi hadhi ya mtoto wa kike sio kuwa kando ya mtoto wa kiume. Tusidanganyane. Ndio ni vizuri, si kejeli ama nikasema kwamba kuolewa hakuna maana. Kuna maana kubwa sana. Kuoa kuna maana kubwa sana. Lakini it does not define me kama Kadzo kwamba mimi ni mke wake Rashid, mimi ni mke wake Kipnusu. Kadzo ni Kadzo. Sawa? Kama nitaolewa sitaolewa, hiyo ni bonus. Kwa taarifa yako.
Tena wasema hata una wasiwasi Kadzo.
Sina wasiwasi, wasiwasi wa nini? Sinalala.
Wacha hii Ramadhani iishe.
Nalala silali. Naamka, naamka siamki, nala, nala sili. Kwa hivyo yangu yananiendea. Kwa hivyo mwenye shida ni wewe wa kuniangalia.
Kwa hiyo Kadzo, unachomaanisha kusema
Ni kweli.
Mwenye shida ni wewe wa kuniangalia. Iwapo nitaolewa, huenda nikaelewa kesho, God knows, kesho kutwa huwezi jua.
sasa Kadzo, ngoja nikuulize.
Baadaye nimekumbuka wewe ndio uko na bili ya braso.
Kadzo.
Naam.
Ngoja nikuulize we Kadzo.
Naam.
Unkuja vizuri ukatupatia mfano wa mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Kwa boeka boeka alikuwa akaletewa ha. Hivi Kadzo, wewe vile vyakula unavyokula uboeki?
Mimi siboeki mbona? Mimi entertainment Channel 1 all. This is KBC. Siboeki. Kama nilivyokuambia Rashid, ni kwamba Wakati ambapo itakuwa kama Mwenyezi Mungu amekusudia. Unajua vitu vingine wa siku zote nasema kuna ndoa ambazo twazifungisha hapa chini na kule kuna zile ambazo Mwenyezi Mungu ameridhia.
Naam.
Mbinguni hazifai.
Sasa mimi sitaki ya kuridhia hapa chini. Nataka ile Mwenyezi Mungu ameridhia. Iwapo ataridhia basi niwe na mtu, basi nitakuwa na mtu, na kama sio mapenzi yake kwamba mimi niungane na huyo ama labda tukosane njiani. Unajua kuna kule kukosana pia eh? Kapiga chabo. Kwa hivyo kama tutakosana basi ndio itakuwa ni majaliwa yangu, lakini siishi maisha yangu kwa kuketi na kushika tamaa eti oh, naolewa lini, oh Mungela kutavaliwa madera lini kwa Mungela, oh magora ya leso, sijui kuongezwe ng'ombe. Mwanzo ng'ombe sasa hivi wana shida ya malisho Kilifi wewe. Kwa hivyo nadhani kwamba
Hakuna majani ya kula ng'ombe.
kuna shida ya ukame mama, alafu mvua hainyeshi vya kueleweka, mara kunyesha mara kuna jua kali. Kwa hivyo bado nyasi hizi wanasema 2 weeks, pia mimi nangoja kuona hizo 2 weeks kama maziwa kweli yatakuwepo, nitaweza kukujuza.
Kwani lazima na ng'ombe?
Eh?
Kwani lazima na ng'ombe?
Ulikuwa unataka tunywe maziwa gani? Ya mbuzi?
Si ya kuku.
Waona basi wanaume vile wanajeuri. Ukimuuliza leo kuna maziwa ndani ya nyumba, akwambia umwambia hakuna.
Kwani lazima maziwa ya ng'ombe?
Lazima maziwa ng'ombe, ya kuku, ya kuku yatoka wapi maziwa ya kuku?
Wacha tuwe na jeuri, kwani mwafikiria nyinyi mweza kununua hizi tai mimi ambayo navaa na kipnusu?
Waambie. Na unajua nini Kadzo, kwamba gumzo ambayo umesema kwamba kama ni mbaya iwe mbaya, kwamba kuolewa uachane nayo, lakini jua kwamba kuna gumzo pale nyumbani utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, na ni swala ambalo vile vile wengi wamekuwa wakiibua kwamba kwa wakati fulani pengine Kadzo anastahili kuwa ameoleka pengine kama ni miaka 25 na ikipita 20 na pengine 30, watu wanauliza maswali. Je, pengine kuna ushirikina imeweza kufanyika? Je, pengine kuna maswala ambayo ambayo hayuko sawa na huyu Kadzo? Kwa hivyo wewe huoni kwamba hayo maswali yatakuwa magumu sana wewe kuyajibu au utaendelea na maisha?
Wacha
Ati oh, this is
Nakwambia tuko
nimjibie.
KBC.
This is KBC.
2022, maswali kama yale ni ya 19 za Galazozi ule wakati Maliwaza ndo alikuwa anaolewa.
Nataka nimwambie jambo moja.
Ukimalizia mama.
Hakuna mtu anayesema atukikaa ndani ya nyumba unazeekea pale. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekipanga. Kama utaolewa na 80 years, huko ndio utakwenda kuolewa wakati huo, hutalazimisha. Kila leo ukiingia ndani ya ndoa itakuwa ikivurujika, manake Mungu hajaikubali mpaka siku ile mwenyewe ameandika ndio itakuwa.
Amen.
Na jambo la mwisho lile nataka kuambia vijana, waache starehe nyingi. Maisha ya sasa si yale sisi tuliishi. Mboga ilikuwa utapata na 50 cents na mule mushibe. Saa hii ni kijasho. Kwa hivyo msichague kazi, watoto wa kiume, ndio mjistiri kwenye manyumba yenu. Kazi ni kazi, ukipata fanya. Ya kuwa maid, ya kuwa sijui unauza nini, usiangalie, angalie ile shilingi itatoka pale, nitastiri familia yangu.
Naam, shukran mama.
Ile peni nitatoa pale litanstiri pia mimi mwenyewe kuonekana kuwa mimi ni mume.
Shukran sana mama kwa kuweza kututoa taka masikio. Shukran wenzangu Rashid Mwamkondo vile vile na Timothy Kipnusu kwa kuweza kuleta michango ya muhimu sana kwenye mada yetu asubuhi ya leo. Nitamalizia na kusoma jumbe, naona wengi wameweza kutuma. Hadi Jarad, shukran sana, unasema wewe Rashid, kustiri ndo kuna nini? Wewe usifanye mchezo. Sitakushiriki. Kuna moja Patrick anasema he's tuned in kutoka Igembe South, shukran sana. Jonathan, tamaliza na kauli yako Musyoka, unasema kilicho na maana ni kuheshimiana na kusaidiana, kipato sio hoja. Mtazamaji, mimi ni Kadzo Mungela, mwenzangu Rashid atakuja endeleze gurudumu hili la Kudzacha, lakini kwa mimi nakuaga kwa heri, tuonane wikendi ijayo. Barikiwa.
Shanta.